Watumishi wengi huwa tunajizima data, sio kwamba hatujui tunachofanya ni kibaya. Kwa watumishi wengi huwa tunajizima data, sio kwamba hatujui tunachofanya ni kibaya. Mi sio kwamba sijui nikikutukana wewe Hashim ni vibaya, najua, lakini najizima data.
Wewe unapaswa kurudi jela ili utoke huko na mimba mgongoni, na mimba mgongoni. Ni comment yako hiyo?
Yeah, comment yangu si channel yangu ndio imeandika kabisa hiyo.
Bibasha.
Prophet Bashando channel ni comment yangu ndio.
Kwa nini umemcomment?
Unajua Mbarikiwa ni mpumbavu, na ni mpumbavu kimwili hata kibiblia. Alafu huyu dogo nimwambie tu kitu kimoja, huyu Mbarikiwa, yeah. Naweza nikamtumia kitu kizito.
Kumtumia kitu kizito?
Kamtumia kitu kizito.
Huyu ni mama watoto wangu ambaye tulikuwa na tofauti 2015 pale. Nilimjeruhi sana kwa mambo mengi sana. Amen. Hatujarudiana. Sije mkasema amerudiana. Kwa naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimekufanyia kwenye maisha yako sana. Au sema umenisamehe.
Ila mimi ninachojua, mimi hakuna taarifa yoyote mbaya itafichuliwa kuhusiana na maisha yangu. Ila huenda wewe yatafichuka mengi sana. Wewe angalia tu hii picha ambayo nimeiweka hapa juu. Lakini la mwisho, umeniita bwana mdogo, hakuna shida. Kwanza mimi najionaga ni mdogo kuliko wote kwa sababu kwanza ya haya Mungu ambayo ameyaruhusu kwenye maisha yangu. Najiona mtu fulani, yani kitendo cha kwamba harakati zangu ziliponza uhai wa mwanangu. Badala ya niuawe mimi, akauawa mtoto wangu wa pekee. Wanajionaga kitu fulani, lijitu fulani dogo, hovyo hovyo. Kwa hiyo kuniita bwana mdogo hujakosea, lakini ziko taarifa ambazo si rasmi, kama zimekosewa ina shida. Zinadhaniwa umezaliwa kati ya mwaka 84 au 85. Kama ni kweli, mimi ni mdogo sana kwako sana, lakini nimezaliwa mwaka 83. Oh, yeah, Bashando, nataka ujue brother yako mimi sitoi clip ili kushindana na mtu, ili kupambana na mtu. Na kujibiwa, kutukana, kusemwa zaidi haiwi na tafsiri ya kwamba nimeharibu kile nilichokifanya, nimekosea sana. Mara nyingi huwa najua okay, kumbe kimeshafika. Kwa hiyo baada ya hapo mimi si mtu unayeweza ukaona sasa nasema sasa ngoja tupambane sasa. Hapana brother, hapana. Kurudi kama hivi, inawezekana hii ndo klipu ya mwisho kuzungumzia sakata hili, kukuzungumzia kwenye eneo kama hili. Na nazungumza ili kuonyesha tu kwamba okay, ujumbe umeshafika, umeshanifikia ujumbe wako, lakini pia inawezekana ujumbe wangu umeshafika. Utajipanga kiasi gani kunitumia kitu kizito, kunitukana, kukonvinsi serikali, mamlaka zinifanyie mabaya zaidi. Hiyo nadhani si tatizo, kwa sababu shida iliyopo ni kwamba mimi nikisema kitu hata nisipokirudia, mwangu wake huwa unabaki, huwa unabaki ukiwa ni tatizo kwa mtu mbaya. Na kama tusemavyo wakati wote, muogope Mungu, cha pili iogope teknolojia. Kwa hiyo kwa kuwa hasa na vitu ninavyokuwa nimesema vinakuwa bado vimebaki, mara nyingi unakuta mtu umenitukana, umenifanyia baya, baada ya muda unakuta kile nilichosema bado kinaleta hukumu kubwa ndani yako. Mwisho wa siku naona huyu mtu lakini bado yuko hai, ngoja nirudi nimfanyie baya zaidi. Lakini mimi huwa siviondoi vile vitu kwa sababu ni ukweli ambao hata nilipousema sehemu kubwa nilitukanwa, lakini kuna watu baadaye walianza kusema ha, kumbe mambo haya yalitakiwa Mbarikiwa aongee kwa sura kama ile. Na wale ambao Mna hekima nyingi, msijibizane. Sikia, kufafanua sio kujibizana. Ndio maana wewe unasema unaandika mtandaoni, unafafanua. Yes, kuna wengine nimewatumia clip, mistari mbalimbali ya Biblia. Yesu alivyojibizana na Mafarisayo na kwa mkuhani na waandishi kwa muda mrefu, wanamtukana, una pepo, ni Msamaria, una pepo, kwa Beelzebuli unatoa wewe, sijui mlaaniwa. Ni Yesu alifafanua kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo sasa huku kuokoka mnakoona mmeokoka kuliko Biblia. Wakati mwingine sijui na nyie. Anyway, niwasaidie. Sipo kushindana Bashando na wala sipo kushindana mtu yoyote ambaye huwa mnaona huwa naweza nikapinga ubaya wote anaweza kawa amesema wamefanya. Na narudia tena, wakati mwingi ikitokea mtu kajibu kwa sura kama hii, huwa najua message sent and delivered. Kwa hiyo wasihitaji tena mapambano naye zaidi. Lakini tu tahadhari ni kwamba inawezekana utakapokuwa unapambana, kwa sababu huenda wewe utaendelea, inawezekana utakuwa unapambana na Mungu mwenye watu wengi, mwenye kumbukumbu nyingi. Hebu jaribu kucheki hiyo klipu niliyoweka ambayo inaonekana hapa juu. Hebu ione klipu kwa namna ambavyo mimi nilikuwa sijui chochote kuhusu wewe. Tunaposema iogope teknolojia, basi kuna mambo kama haya unakuta yanaibuliwa. Akina sisi hatuna jambo lolote, rekodi yoyote mbaya huku nyuma. Yaani hakuna mwaka watu wataibua rekodi ya Mbarikiwa mbaya. Lakini wengine ninyi, hata kama serikali, mamlaka hazihangaiki na rekodi mbaya za watu, zinahangaika na pengine zinahangaika na wema wa mtu. Lakini bado naweza nikwambia Bashando, unaweza ukawa unapambana na umma au na Mungu ambaye kwa sehemu kubwa ni watu tu wataanza kufichua mambo yenu mengi. Kwa hiyo umeshasema uliosema. Mimi kwa ushauri wangu ningetamani ikiwezekana uachane. Haya, umeshasema itoshe, lakini ukitaka umalizie, kwa sababu si na mimi nimeongea tena, huenda na vijana wangu wakisikia, huenda wataongea, huenda na mtu mwingine yoyote ataongea. Ukitaka uende kwa unajua, kwa sababu ninachojua mtu yoyote atakapofafanua chochote kuhusiana na wewe, hasa kwa hili ulilofanya kwa Mbarikiwa, wewe utakaye mkabili ni Mbarikiwa, hautakabili huyo atakayefafanua. It's okay, ukihitaji kuongea ongea, ila mimi ninachojua mimi hakuna taarifa yoyote mbaya itafichuliwa kuhusiana na maisha yangu, ila huenda wewe yatafichuka mengi sana. Wewe angalia tu hii picha ambayo nimeiweka hapa juu. Picha hii nimetumiwa. Ukitaka ujue nimetumiwa, wewe ndio utafahamu. Sasa nakutajia tu baadhi ya vitu. Nadhani unamfahamu mtu anaitwa Sada au Esther. Nadhani unamjua, wanaokujua wameshajua naongelea nini. Alafu baada ya hapo Vanessa. Nadhani unajua. Mimi niko Mbeya, nataka tujue, huwa naweza nikawa na data nyingi. Usikie. Nadhani unalifahamu kampuni fulani Letshego kwa namna hizi. Nadhani unajua. Yaani sasa ni Mbarikiwa, nataka nipambane na wewe. Anyway, nataka tu nikupe taarifa. Nadhani unajua Letshego somehow kitu cha aina location, kampuni gani sitaki kutaja kitu cha aina hiyo. Kuna kitu ambacho huenda ni chenyewe Martin Marwa Shaboka na Bashando lilitokana na kunena kwa lugha. Huenda unajua imetoka wapi haya. Inawezekana yametoka wapi haya. Huenda yakawa yanakupa picha ya Mbarikiwa kama angekuwa anafanya vita vya mapambano. Kama angekuwa anafanya vita vya mapambano, huwa anakuwa na data nyingi kuliko yale anayoweza kuwa anazungumza. Lakini la mwisho, Umeniita bwana mdogo, hakuna shida. Kwanza mimi najionaga ni mdogo kuliko wote, kwa sababu kwanza ya haya Mungu ambayo ameyaruhusu kwenye maisha yangu. Najiona mtu fulani, yani kitendo cha kwamba harakati zangu ziliponza uhai wa mwanangu, badala ya niuawe mimi akauawa mtoto wangu wa pekee. Wanajionaga kitu fulani, lijitu fulani dogo hovyo hovyo. Kwa hiyo kuniita bwana mdogo hujakosea, lakini ziko taarifa ambazo si rasmi, kama zimekosewa ina shida, zinadhaniwa umezaliwa kati ya mwaka 84 au 85. Kama ni kweli mimi ni mdogo sana kwako sana, lakini nimezaliwa mwaka 83. Ila nijuacho ni kwamba sijui bwana mdogo umeniita ya aina gani hii iliyodhaniwa huenda 84 85 sio yenyewe, iko nyingine original, it's okay. Ni yenyewe umeniita tu bwana mdogo kwa sababu ni kitu cha hovyo, ninayeweza kuwa na harakati zinaponza uhai wa mwanangu, it's okay. Lakini mtu mwingine anaweza akajaza hapo. Sasa kwa waliofuatia mpaka dakika hii, inawezekana wengine mtafuatilia kwa mapana yote haya nitakayoyaweka hapa. Niwaambie kwamba mtaenda kusikiza klipu mbili. Mtaenda kusikiza klipu mbili za huyu Bashando. Hii moja imepostiwa saa moja kabla sijaposti ile niliyoposti, na mimi sikuiona. Sikuiona. Otherwise ningeiona ningezungumzia, kwa sababu ile ameyakana haya aliyokuja kuzungumza leo kupitia Max Media. Yaani hiyo moja amezungumza PTV, ameyakana yote haya aliyokuja kuzungumza Max Media. Yaani sijua ukiweka moja mbele nyingine nyuma, utakuta hutaamini anayeongea hapa moja ni kivuli au moja ni yeye mwenyewe. Ni kweli hajanitaja mimi Mbarikiwa kwenye ile PTV vizuri, amemtaja Paschal Cassian, lakini amesema Mungu anainua watu wa aina ya Paschal Cassian. Na huenda najua Paschal Cassian mara kadhaa tumeonana kutajana na kuonekana ni wa aina hiyo. Sasa naenda kukusomea mambo ambayo ameyazungumza kule PTV. Mimi sitarusha yote, utaenda kutaka watu watakapoona wanataka sana kuona aliongea kule PTV, nitaweka link aliongea kule PTV, kwa sababu mimi sipo kuuza content, mimi nipo kuelimisha jamii. Kwa hiyo hata mimi kutangaza makampuni mengine yanayofanya kazi ya online biashara, mimi kwangu si tatizo, si tatizo, kwa sababu mimi sipo mitandaoni kutangaza chaneli yetu au TV yetu. Ndio maana hujawahi kunisikia mimi nikisema like, share, comment, subscribe. Hujawahi kusikia. Ukiona subscribe wanaongezeka, jua wanaongezeka wenyewe, kwa sababu mimi tangu naanza kanisa na tangu naokoka, Mungu aliweka neno hili moyoni. Nilipoanza kanisa niliandika kwenye bango kwa mtu hawezi kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba yangu. Yohana sura 6 mstari wa 48 na 45. 45 anasema kwa kuwa watakaofundishwa na Baba watakuja kwangu. Kwa hiyo mara kadhaa wanataka kama mtu anasikiliza ninachohubiri, ninachoongea, awe ni yule ambaye Mungu ametaka asikie, sio nitumie namna yote. Kwa hiyo ambaye unataka kusikiliza haya yote nitakayoyasoma hapa, inawezekana mimi nitaweka kwa kifupi. Utaenda PTV utasikiliza, alafu utarudi Max Media utasikiliza, alafu utajiuliza yupi ndo yupi. Anyway, nikuchambulie moja ya mambo ambayo utayasikia PTV. PTV kuna moja kitu amesema, Pascal ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu kiukanda, ni rafiki yangu sana. Ni kwa sababu hiyo anayofanya Paschal Cassian kuwapinga wahubiri wanaojiita wakubwa, wanaokosea, wanaojiita wana hela, wana renji, Anayofanya yote Pascal Cassian yeye hakosei, ila Mbarikiwa akikosoa wahubiri wanaoitwa wakubwa, wanaoitwa matajiri, wanaomzidi utajiri, Mbarikiwa ni mpumbavu na atamtumia kitu kizito. Cassian hashambulii, ila hao wanaoitwa wakubwa wenye range wanatakiwa wajitafakari anapowaambia makosa yao. Hayo ni moja ya mambo utayasikia kwenye hiyo klipu ya PTV. Sa Mungu hutumia kitu dhaifu. Mungu anaweza akatumia mtu ambaye hajui hata kupiga mswaki, hana hata kanda mbili, ili akufikishie ujumbe. Wewe uliye mhubiri mkubwa, uliye mhubiri tajiri, mhubiri mzee. Swali tu nikahoji, Mbarikiwa anapita hadhi ya udhaifu. Yaani Mbarikiwa hata kwenye watu dhaifu hayumo. Mbarikiwa hata kwenye hadhi ya wasiojua kupiga mswaki hayumo. Yaani kama sijui hata kupiga mswaki ujue, yani simo hata kwenye hadhi ya wasiojua kupiga mswaki ujue, sijui niko ulimwengu gani, lakini nadhani napiga mswaki. Sijua kamera kama inaweza kuonyesha sawa sawa, lakini huwa napiga mswaki. I see. Anyway, kwa hiyo Mungu anaweza akatumia chochote kumwonya mhubiri mtajiri, mzee, mwenye hela, mwenye watu wengi. Kasoro hawezi kumtumia Mbarikiwa, ni mpumbavu. It's okay. It's okay. It's okay. Una haki na kuna vitu umevizungumza hapa katikati vinavyoonyesha inatakiwa serikali ifanye haraka sana, na naamini, nina hakika serikali inaweza ikakusikiliza vizuri sana na ikafanya jambo kwa Mbarikiwa. Lakini nataka ufahamu kitu kimoja. Mbarikiwa ni mtu ambaye nitasema kila linalopaswa kusema, nitapinga kila linalopaswa kupingwa, nitakemea kila linalopaswa kukemea, nitakosoa kila linalotakiwa kukosolewa kwa nguvu kubwa kuliko hapa uliponiona. Kwa hiyo hiyo ni kazi nalipokea kwa baba yangu, ni kazi alinirudisha kwa hiyo kazi hiyo. Sina kiumbe ninayeweza kumwogopa, mwenye uwezo wowote, mwenye nguvu zozote, na nijuacho ni kwamba siku aliyoikusudia Mungu, kiumbe yoyote aliyeshiriki kwa namna yoyote kunidhuru, kuniumiza, atapata malipo mbele ya jua hili, mbele ya watu hawa ambao ameshangilia mbele yao, kajionyesha mbele yao kwamba ni kidume. Iwe niko hai au siko hai, fikisha taarifa hiyo. Ana cheo chochote, unamwita usalama wa taifa, polisi, waziri, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mahakimu, jaji, askari magereza, polisi, na kuhakikishia aishivyo Jehova, jasho, damu, maumivu yote niliyoyapitia atayalipa kila aliyehusika kwa namna yoyote, atayalipa na kuhakikishia atayalipa, atayalipa. Alitumwa, aliogopa kupoteza kazi, akaamua kuacha wanaonionea wanionee wakati ana cheo cha kuwadhibiti, ama akanionea kwa sababu angefukuzwa, akaniumiza, angefukuzwa, angeondolewa. Na nikuhakikishie, pana watu walihisi wasiponiumiza wangeondolewa. Waliponiumiza wameondolewa, waliponiumiza wameondolewa, walipojitapa wameniumiza wameondolewa. Kaka mkubwa, wameondolewa. Nataka tujue malipo yapo kwa kila linalotendwa. It's okay. Tuendelee. Jambo la nne, watu akiwa na renji akawa karibu na viongozi wa serikali huwa anaona hatakiwi kukemewa, kuonywa. Sasa sijui kasoro Mbarikiwa ndo hana haki ya kuhoji kwa sababu ni mpumbavu na tamtumia kitu kizito. Asante sana kwa hicho kitu kizito, tunakisubiri, ninakisubiri sana.
Haya yako kwenye ile PTV. Bashando anafafanua. Ni mengi, nimechukua machache. 5, mimi mwenyewe nataka nianze kuambia wanaojisema wana hela nyingi au wana watu wengi au wahubiri wakubwa. Nataka nianze kuwakemea. Wewe unataka uanze kuwakemea, una haki, una hadhi. Bashando ana haki, ana hadhi. Anataka kuanza kuwakemea. I say, Mbarikiwa hana haki, hana hadhi, ni mpumbavu. Tutamtumia kitu kizito. Karibu kwa hicho kitu kizito. 6, mtumishi akiambiwa inatakiwa ajitokeze ili afafanue, aongee, akikemewa juu ya baya analokuwa amelifanya au linalokuwa limetendeka, inatakiwa afafanue kama kweli au sio kweli. Lakini bahati mbaya huwa wanakasirika kwa kuwa wanakuwa wameambiwa ukweli, hawajitokezi kufafanua. Mwandishi alimhoji na akaendelea yeye mwenyewe akaanza kusema, huwa wanaanza kusema kwa nini unifuati ofisini? Au kwa nini haunionyi na kuniambia inbox? Anasema wakati inbox huwa hawajibu na ukienda ofisini hawatoi ushirikiano. Hivyo ni Mungu ambaye huwainua akina Pasco ili wawanyoroshe. Haya ni maelezo ambayo yako kwenye PTV na mengine mengi ambayo amepinga sana masuala ya kusoma, kwamba kusoma sio kipimo cha uelewa. Sasa ukimaliza hayo, watu wanasema ukishangaa ya Musa sio utaona ya Firauni. Basi ukimaliza hayo ambayo yamepostiwa jana na PTV, jana ambayo ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2025, basi leo ya tarehe 7 mwezi wa 3 2025 ikarushwa kaka lao baba lao kutoka Max Media. Amesema mengi sana katika mambo aliyosema. Anasema mimi ndiye nimeandika huo ujumbe, mimi ndiye niliandika yale matusi, ndiye niliyemtukana kwa sababu Mbarikiwa ni mpumbavu. Ile ni channel yangu. Asante. Lakini muongeze jambo lingine, sema najua Mbarikiwa mpumbavu sana. Alisema mkurugenzi mkuu ameua mtoto wake. Yaani wapi na wapi mkurugenzi mkuu auwe mtoto wake? Kaka, nikwambie haya tuyaache hivi yalivyo. Tuyaache hivi yalivyo. Yabaki hivyo yalivyo. Yabaki hivyo yalivyo. Bashando, Mbarikiwa hujiweka mahali ambapo sipo. Mkurugenzi mkuu akaue mtoto wake kama yani Mbarikiwa ni yeye ni nani? Ama haikushangazi kusema kwanza tu uwezo wa kujua. Haikushangazi Mungu niliye naye uwezo wa kusema hilo jambo na nikawa safe mpaka leo. Okay? Nimesema wameniona kichaa. Wameniona kichaa. Sasa bwana, leo niwe mdogo, nisiseme mengi kwa sababu hayawezi kufaidia kitu. Hili la mkurugenzi mkuu kaua mtoto, amesema ameua mtoto Mbarikiwa kama nani. Nadhani anyway, kwa kusema hivi nijuacho utakayeshughulikiwa sio wewe. Hata hapa tu nilivyosema hivi nimekuwa mdogo sana, lakini utakayeshughulikiwa sio wewe. Naamini ikitokea mtu wa kufinywa, kuminywa, kubinywa, kuumizwa, bado ni mimi. Lakini wahusika wanajua nilichosema hapa, nilichofanya hapa Ni kitu sahihi sana sana. Mimi nakuacha tu. Mkurugenzi mkuu ameua mtoto, alisema ye kama nani? Hujiulizi? Hujiulizi? Imekuwaje Mbarikiwa yuko hivi, yuko hapa? Hujiulizi? Huyo mkurugenzi na huyo hujiulizi? Anyway. Sawa kaka. Sawa, na umesema na bado nitapambana. Utapambana na hewa kaka mkubwa, utapambana na dunia tu. Mimi siko. Hii ni moja ya klipu ya mwisho. Ni ya mwisho kaka. Nadhani baada ya hapo anza kutukana. Utukane. Tukana. Nina hakika utajibizana na dunia tu.
Ni kwa hayo wanadamu munanitukana matusi ya kila aina.
Mbarikiwa ni mpumbavu, sawa. Tamtumia kitu kizito, sawa.
Ni kwa hayo wanadamu mumeniumiza kwa sura hii.
Karibu hicho kitu kizito. Si nimesema nitaingia kwenye maombi ndio kitakuja, lakini tumeshaipata hiyo.
Sina nia mbaya juu ya maisha yenu, sina lengo baya kwa yote nifanyayo.
Tumeshaipata. Ilipotamkwa mara ya kwanza imewekwa nukta.
Hata mimi pameniuma ya kutosha.
Imeweka nukta. Kwa hiyo hayo maombi yamekuja mbele ili walau tu sawa,
Ningetamani niachane kabisa na haya, lakini kwa bahati mbaya Mungu aliyenirudisha tena duniani
imeshapatikana hiyo. Tamtumia kitu kizito. Tatu, Mbarikiwa 5, 6 ngapi kule. Mbarikiwa ametumwa kwa sababu Maboya alikuwa na waziri mkuu, alikuwa na kina Mwamposa, alikuwa na watu maalum.
alisema hii ndo njia ya kulipa fadhila, ni juu yenu muendelee kunifanyia mnayofanya, ama
Kwa hiyo kuna watu wamemuonea wivu Maboya. Kwa Mbarikiwa katumwa ili aseme, amchafue Maboya.
mwelewe tu nilichobeba. Kweli baadhi yenu mnasema matusi mtukanayo ni madogo wala sio makubwa, na wengine mnasema mateso tukutesayo mbona bado ni madogo.
Hivi mimi kwenye nchi nani anitume? Kwenye nchi nani anitume? Mbona tunavyopita? Mimi nimewahi kukataa ofa ya gari ya milioni 200.
Mnaweka pilipili kwenye kidonda kibichi.
Ofa ya gari ya milioni 200. Ama ofa ya gari ya milioni 70, 80.
We Mungu we, na itoshe.
Ofa ya kiwango cha fedha ambazo zingetosha kujenga kanisa, kusajiliwa kanisa.
Inawezekana sitabadilisha chochote. We Mungu we, wape kazi wengine, wape wengine waseme kwa lugha ambayo wanadamu wataipokea, wataielewa.
Nikapewa sharti moja tu. Moja ya sharti, yani hizo ofa zimekuja kwa sura tofauti. Moja ya sharti lilikuwa niwe na wasema vibaya watu ambao ni adui wa mtu huyo.
Yeremia akasema
Mimi nilikataa, mimi nilisema nitamsema vibaya mtu aliyefanya vibaya, nitamsema vizuri aliyefanya vizuri.
katika Yeremia 15 mstari wa 10, ole wangu mama yangu,
Na nilikosa vitu vingi.
kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta
Mimi nimewahi kupewa ofa
na mtu wa kushindana na dunia yote.
ya niunge mkono, nitokee nitamke tu uzuri fulani wa mtu fulani, wa kikundi fulani,
Mimi sikukopesha kwa riba, wala watu hawakunikopesha kwa riba, lakini kila mmoja wao ananilani.
ningekula mema ya nchi. Wakati hicho kikundi hakina mazuri, mtu huyu amefanya mabaya.
Yeremia anaendelea tena kusema katika Yeremia sura ya 20 na kuanzia mstari wa 7, Yeremia anasema, E Bwana, umeniadaa nami nimeadaika, wewe una nguvu kuliko mimi, ukanishinda.
Kaka, mimi siku huyo anayeweza kunituma mimi leo niingilie ugomvi. Aya bwana, ametumwa wa kunituma mimi nchi hii awe nani? Nani anitume nchi hii mimi? Mimi nimeonyeshwa hatari za kifo na mateso ya kila aina, kwamba tujaribu hapo, geuka,
Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki, ana kila ninenapo napiga kelele nalia, dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa.
sifia uchafu huu, ubaya huu ndio salama yako. Yakatae mema yale uliyoyafanya mwaka jana majuzi, aliyofanya mtu huyo, yapinge, yakatae. Hiyo ndio insurance yako. Kuna mtu wa kunituma
Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu umekuwamo kama moto wakao
kwanza, anapita wapi? Atatumia njia gani? Si mnajua mimi ukipiga simu na rekodi. Atatumia njia gani wa kunituma? Ukija kuongea na mimi, kila mara unapoongea pana kamera. Na ndio maana napatikana nyumbani kila mara.
uliofungwa ndani ya mifupa yangu,
Kwa hiyo ukiingia tu ili eneo la kanisa ujue umeonekana kila mahali na rekodi zako zimetumwa.
nami nimechoka kwa kuzitahimili, wala siwezi kujizuia, maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wananivizia ili nisite kusema mushitaki, nasi tutamushitaki, huenda akahadaika, nasi tutamushinda na kujilipiza kisasi kwake.
Nani huyo anitume mimi? Alitumia njia gani? TCRA waulize. Njoo hapa kanisani uje uangalie kwenye mfumo wa CCTV kamera. Uone nani aliyekuja. Alitumia simu ya nani? Okay? Na mengine mengi. Nikusisitizie tu ambayo nafuatilia. Nenda kaangalie Max Media. Haya niliongea Max Media, nenda kaangalie PTV.
Ndio maana Yeremia katika mstari wa 14 hiyo hiyo Yeremia 20 anasema, na ilaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu.
Haya niliongea kuhusiana na PTV. Msingi nilichosema ni kwamba Bashando wala usipambane usijiandae kushindana Mbarikiwa, kupambana naye, sitapambana na wewe kabisa, sitapambana na wewe.
Na laaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, akimufurahisha
Lakini uwezo wa kupambana na wewe iwe kisheria, hata kama huwezi kupokea, lakini walau ningeweza nikaonyesha tu,
mtu huyo nawe kama miti ile ambayo Bwana aliangamiza, asijute na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yake siku zote nzito.
ningepambana na wewe. Uwezo wa kupambana na wewe kwa clip, na nikijaribu kuibua mambo mengi sawa na picha hii ambayo bila shaka inaonekana hapa juu muda wote. Ujue picha hii inaonyesha ninajua mengi, sitapambana na wewe. Anyway, nataka ifahamike, sitoi clip mitandaoni ili kupambana na mtu. Naomba nieleweke, sitoi clip ili kupambana na mtu.
Nalitoka tumboni kwa sababu gani?
Natoa clip
Kuona tabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu.
ili kutengeneza jamii, kuionyesha jamii huku tuendako, hapa tulipo ni shimo. Hiki ulichokifanya kinaweza kaleta madhara 1, 2, 3. Acha ili ifanye hivi.
Sio rahisi kwangu, ila nayapokea.
Fika mahali sema sitaki, ukajitokeza kama hivi.
Ananiuma sana, sana, ila nayapokea.
Nitamtukana, nitapambana mimi, nitamwonyesha, namtumia kitu kizito.
Sio rahisi kwangu, kuyabeba, pananiuma sana, pananiuma sana, ila nayapokea.
Kaka huwezi ukaona hapo mpaka unaanza Mbarikiwa, kumbe dawa yake ni hii. Yes, watu wajue kumbe umesikia, kumbe yamekufikia.
Haijawa rahisi kwangu, kuyabeba, ila fahamu pananiuma sana, pananiuma sana, ila nayapokea.
Na mimi nataka iwekwe alama na ishara kwamba nilipokemea jambo fulani lilikufikia. Siku fulani namtoka kwa naambia waumini wake, mimi asipotokea, wasipokuwepo watu wa kuniambia hapo nakosea, hapo nakosea, na wapoteza.
Ingawa naishi ninacheka, fahamu pananiuma sana,
Bila shaka wanaokuambia waziwazi ni akina Mbarikiwa. Inawezekana jana kutabiri wakati fulani unaanza kuhubiri kwamba baraka za Mungu sio hela, baraka ya Mungu ni neema.
naonekana jasiri, ila pananiuma sana,
Kuna kitu ambacho
kweli na tabasamu,
nimekiruka hapa katika ile posti ya
lakini najua pananiuma sana.
posti eneo sijakisoma katika ile posti ya nani, posti gani hii ya PTV? No, ya nini, Max Media. Nimeishia hizi chache, lakini zipo nyingine kama 10, 12 hivi hapa mbele. Acha nisome tu, acha nisome tu. Anasema wewe kwenye chaneli yako kila siku unatukana watu, hakuna hata siku moja kuhubiri kanisani. Nadhani washamba bado tuko wengi sasa hivi. Najua kweli ndio sababu kwamba wengi hamwezi kuingia kwenye live section ambapo huwa vinarusha vitu vya live. Sisi ndo tunahubiri kila siku kanisani. Nahubiri mimi kila siku kanisani. Mambo ambayo sijui kama yote hayo unasema, sijui nasema ni watu, sijui natukana ni watu. Kuna mahubiri ya masaa mawili matatu kule. Sema watu hupenda ukimzungumzia mtu moja kwa moja, kwa sababu mara nyingi ndiyo namna ambayo injili ilileta misisimko hata kwenye Biblia. Live section kule tunaongea kila siku. Yeye hajui kama tuna kanisa na tunahubiri kanisani. Kwa anajua tunachohubiri kanisani ni hiki ambacho tukiweka ka clip kama kamemzungumzia Bashando ndo tunaenda kukaweka kanisani, wanasikiliza. Kwa sababu hapo ninapozungumzia sio kanisani, wote mnapajua kanisani ninapozungumzia panavyoonekana.
Kwa bila shaka wa kanisani tunawapaga haka, tukimzungumzia Mwamposa, Bashando, Maboya, Waziri Mkuu Makonda, tukizungumzia Spika Tulia, ndio tunaenda kuweka kanisani. Yaani ya kanisani tunaongea yote unayoyaita matusi na unayoita neno la Mungu, yote utayakuta. Nenda kwenye live section utayakuta. Alafu amewasema wengi, lakini hapa kagusa pabaya kumsema Maboya. Yaani nikwambia tu nitakuwa nikigusa kila linalokosewa lenye madhara, kwa sababu ndio njia pekee ya kunusurika. Dereva anapokimbiza gari 160 kwenye kona za Iyovi na Kitonga, anayeweza kawa anapiga kelele kwamba gari hilo, dereva punguza mwendo, mwendo huo si salama, ndiye anaweza kuwa na akili gari hilo likimwagika, iwe wote watapona au wote watakufa au watajeruhiwa na kadhalika. Kwa ninachokifanya ni kujaribu kuionyesha jamii kwamba huyu anachokifanya kina madhara kiasi hiki, huyu alichokisema kina madhara kiasi hiki, utawala huu, serikali hii, mtawala huyu, mwenye mamlaka hii, polisi huyu na vitu kadha wa kadha, hiki anachokifanya kina madhara, na usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Utaingia kwenye maombi siku 4 tu na utatuma kitu kizito hiyo, sawa. Ingia tu, si 4, si 7, si 3, si 2, si 1. Nasubiri hicho kitu kizito. Nimeshaielewa hiyo lugha. Yaani lugha tumeielewa. Maombi ni kitu tu ambacho kimewekwa kwa nyuma. Kitu kizito chenyewe kinajulikana kinavyoweza kutumwa. Nao malaika wanajulikana wanavyoweza kutumwa. Mbarikiwa alitoka nundu mgongoni alipotoka gerezani, ndio maana nisema atatoka na mimba, alitoka na nundu. Kaka rudi kaangalie klipu za kabla siingia gerezani, hiyo nundu ipo. Nataka ujue, kaangalie klipu ambayo imetrend sana ya Waislamu, mavazi wanayovaa ni mpango wa Mungu. Ni namna ambavyo Mungu anataka watu wanavaa, imetrend sana. Kaione ile klipu, kaangalie ilitolewa muda gani, kaangalie ni kuja kuingia gerezani muda gani. Kwa nundu nilikuwa nayo kabla sijaingia gerezani. Itoshe jibu hilo. Nilikuwa nayo, ilikuwa na ajenda yake ya kabla kuuawa mtoto wangu, ilikuwa na ajenda yake, na niliitoaje? Haipo sasa, wejua tu. Nilitoaje? Si unajua haipo. Nilitoaje? Niliitolea wapi? Ya. Jambo lingine nasema hicho kitu kitamgharimu. Kimenigharimu. Nasema kwa sababu ya upumbavu wangu. Kimenigharimu, na sidhani kama kuna gharama inapita nilivyogharamika. Imenigharimu kaka, na najua nasherehekea sana. Na hata hilo unayosema si mtoto kuuawa, endelee tu kusherehekea. Sawa, Mbarikiwa ni kichaa, pumbavu. Sherehekeeni. Sherehekeeni nani wewe Bashando, nilijua. Msimamo moyo nilio nao umetengeneza kundi kubwa litakalokuja kusherehekea sana siku takapofanyiwa mabaya yakafanikiwa. Yamefanikiwa brother. Sherehekea tu. Mesema nitatuma mitume na manabii wamshughulikie na atahama Mbeya. Walianza 2011. Wakati mwingine walienda kumzonga aliyekuwa mkuu wa wilaya, alikuwa anaitwa Norman Sigala. Wakati fulani nimemwalika kwenye tukio fulani nilifanyia KK Tukuyu. Katika kuongea yote ambaye nimemwita mgeni rasmi, alisema Mbarikiwa unatakiwa ufinywe kidogo. Nilijiuliza nikajua kwa vyote vile amefanya haya. Alikuwa mkuu wa wilaya wakati ule. Nimesema hayo kwa sababu tayari nilikuwa nimekuta mitume, kuna vijana wanaitwa kina Mpanji hapa, kuna vijana walikuwa wanaitwa kina Msigwa hapa, kuna vijana walikuwa wanaitwa Mwananchi Seti. Msigwa alipotea sijui aliko, Mwananchi Seti alishafariki.
Yaani kuna vijana walikuwa wanaita maaskofu wachungaji hapa, walinikabili barabara, walienda kwenye redio Baraka wakati huo wakafanya fanya redio Baraka ikanifukuza. Isaac Mpayo alijaribu kunitetea kabla akiwa redio Baraka, baadaye akaja kwa ITV alinitetea. Ni baadaye siku ile tulikutana na kijana anaitwa Mpanji pale pale kwenye redio yakawepo yepo yepo yakawepo. Na mabinti fulani anaitwa Lina, kuna mzigo fulani aliwekewa penye ziwa hapa kidogo, alikuwa anaitwa Lina Mwambungu yule binti, inawezekana mpaka sasa hivi yuko bado Radio Baraka, anaweza kukumbuka kitu kile. Mpanji, kuna mzigo fulani kwa, nikajua kwa vyote vile akina sisi tuliona Yesu tu na Mungu tu, hatuna cha kufanya. Kwa redio ile nilifukuzwa. Baada ya pale nikaja redio Ushindi. Wakati ule meneja alikuwa Matthew Sasari, mtoto wa mchungaji Sasari wa Dar es Salaam TAG pale, nadhani Magomeni kama sijakosea, ni kama alikuwa mdogo wa huyu mtangazaji wa Clouds, kijana fulani mfupi mfupi hivi. Kwa hiyo yule kijana Matthew Sasari alijaribu kunitetea nisifukuzwe redio Ushindi, lakini kwa mzigo, kwa pushing ambayo ilikuwa kwa kiongozi wa bodi wa redio kipindi kile, mkurugenzi wa bodi ya redio kipindi kile kwa Mwajunga, nilimfuata, ni askofu wa Jerusalem Temple TAG hapa Mbeya mjini. Nilimfuata mke wake akasema, yani wewe mchungaji, mimi kila unapoanza kuhubiri watu wananiambia sikiliza, nawaambia isinipite. Mwajunga akafanya kama na yeye ananiunga mkono. Baadaye akasema kamwone katibu wa bodi ya redio. Nikaenda kumwona katibu wa bodi ya redio, akasema Mwajunga amesema hahusiki kukufukuza. Mbarikiwa, ondoka tu kwenye hiyo redio. Ondoka tu, tumeshajua wewe ni mtu mwema, wema wako unakuponza. Kwa hiyo mitume, manabii, maaskofu, wachungaji, brother wamejaribu, na inawezekana madhara nayoyapitia inawezekana yametokana na majaribio yao. Hayo mengi yamefanikiwa na mengi hayajafanikiwa. Jambo la kwa hiyo nataka tufahamu hakuna tatizo lolote yakitokea hayo, hakuna tatizo lolote, hakuna tatizo lolote nikipatwa na hayo ambayo mitume ukiwatuma watanifanya, ila kuhama tu Mbeya si rahisi. Ningeshahama kwa yaliyonikuta, ningeshahama kwa yaliyonikuta. Kwa hiyo kuhama tu Mbeya hiyo si rahisi. Aimada mtoto wangu nimezika hapa na nimemponza mimi, nimemponza mimi. Kama nikupotea nitapotea nikiwa natokea Mbeya. Kama nikifungwa nikufungwa nitafungwa nikiwa niko Mbeya. Siendi kokote. Mbarikiwa hatengenezi watu kuwa wema. Mbarikiwa hatengenezi watu kuwa wema. Zaidi ya hayo anavika miunguo ambayo wanawake hawana mvuto, minguo. Kwa wewe na kina Mwamposa ndo mnatengeneza watu wema. Wema ni nini? Sisi kanisani ni vigumu sana kuona mtu mzinzi, mwizi, muuaji, aliye na madeni na tabia kadha. Huo sio wema. Wema ni kuwa mwizi, muuaji, kuwa na madeni. Sawa. Ninatengeneza watu ambao sio wema. Natengeneza watu ambao wanachokonoa, alafu wakifungwa, wakiuawa, wakiteswa, wanasingizia wanateswa kwa ajili ya Injili au kwa ajili ya Kristo, wakati ni upumbavu. Tawatumia kitu kizito. Bashando, manabii, mitume ndo mnakula raha kwa sababu ya Injili, si ndo mnateswa kwa sababu ya Injili. Mbarikiwa atengeneze watu wema. It's okay. Lakini kwenye hiyo clip mbele kule umebadilika, unaanza kusema hata sasa umoja wa mitume na manabii ni wa wahuni wahuni. Yaani umoja wa sasa hivi uliopo wa mitume na manabii ni wa wahuni wahuni.
Haya, jambo la mwisho ambalo nimenukuu katika mengi, umesema huwezi kutumia serikali kudhibiti nabii wa uongo. Nadhani unamaanisha pengine serikali husika mara nyingi huenda huwa inakuwa na share kwa uhuni wanaofanya nabii wa uongo. Niseme nini? Uliyefika mpaka mwisho huko utacomment kuona ulichojifunza, ingawa najua ni wale mlio na roho ngumu au roho imara. Wengine wale wanasema usijibu, ishia hapo, ameshatukana, ameshamaliza. Lakini yeyote uliyevutwa mpaka huko ni mwanzo mzuri. Unaweza ukaniandikia comment ya nimefika mpaka uliposema yeyote aliyefika mwishoni. Naamini umejifunza jambo, lakini kama una muda wa ziada, unaona ni mzunguko mrefu kwenda kule PTV, kwenda kule Max Media, hebu nikuwekee kidogo hayo ya PTV na hayo ya Max Media, nikuwekee kidogo, mengine utatazama kule. Asante.
Katika pitapita zangu nimekutana na comment yako kwenye YouTube channel ya Mbarikiwa Kikosi Kazi. Inaitwa Kikosi Kazi. Amewakosoa baadhi ya watumishi lakini pia wachungaji mbalimbali ambao anaona kabisa kama wanaenda tofauti. Yeye alikuwa ameposti kwamba Mbarikiwa amparukia Askofu Maboya aliyesema wanauza ubuyu, uduvi ni wanga. Sasa comment yako ni hii hapa. Nabii Bashantu umecomment na imeweka pini pale. Mbarikiwa ameweka pini. Nabii Bashantu, comment yako nasema wewe mpumbavu unayemkosoa ni mtu aliyekuzidi kila kitu. Amekuzidi umri, amekuzidi uzoefu katika huduma, amekuzidi pesa na akili pia. Huyu ni mtu ambaye unapaswa kujifunza zaidi kwake na sio kumkosoa. Wewe unapaswa kurudi jela ili utoke huko na mimba mgongoni, na mimba mgongoni. Ni comment yako hiyo.
Yeah, comment yangu si channel yangu ndio imeandika kabisa hiyo.
Nabii Bashandu.
Prophet Bashando channel ni comment yangu ndio.
Kwa nini umemcomment?
Unajua Mbarikiwa ni mpumbavu, na ni mpumbavu kimwili hata kibiblia,
Kimwili?
hadi kibiblia.
Okay.
Biblia inasema mpumbavu hata ukimtwanga kwenye kinu hawezi kubadilika. Kwa matatizo ambayo ameyapata Mbarikiwa kwa ajili ya mdomo wake, sikutegemea kama leo ataendelea kuwatukana watu na kuwadhalilisha watu mtandaoni.
Anawatukana watu.
Mbarikiwa anatukana watu. Kuna wakati aliwahi kusema kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa ameua mtoto wake.
Yule aliyefariki.
Ehe, sasa mfikiria mkurugenzi wa usalama wa taifa, mtu anayesimamia usalama wa taifa Tanzania nzima, aende auwe mtoto wa Mbarikiwa kwa manufaa gani? Mbarikiwa ana influence ipi kwenye jamii? Kwa ni mtu ambaye anatengeneza visinario fulani ili aonekane kama ana maana wakati umaana huo hana.
Maana huo hana.
Sasa nimeona huyu bwana mdogo ili asiingie kwenye laana, ngoja nimjibu tu.
Okay.
Mbarikiwa, unapoelekea huko unapotea. Umekuwa ukiwasema watu wa serikali, umekuwa ukigombana na watu, umekuwa ukitukana watu, lakini huku ulipoingia ni pabaya. Alafu huyu dogo nimwambie tu kitu kimoja, huyu Mbarikiwa. Yeah. Naweza nikamtumia kitu kizito.
Kumtumia kisu kizito.
Tamtumia kitu kizito.
Kumekuwa na maneno mengi kwamba mtumishi wa Mungu Pascal Cassian ana kawaida ya kushambulia watumishi wa Mungu wakubwa hawa. Hii unaiona
Tatizo lililopo kwa watumishi wa leo ni kwamba akishamiliki gari, akamiliki nyumba, akawa na kanisa kubwa, akawa na umaarufu, akawa na connection serikalini, anataka ageuke Mungu mtu, hataki kuonywa, na hata watu wa kumuonya anataka achague yeye.
kwamba fulani
No, kwamba fulani, kwamba akitokea hapa mtu mwenye renji akanionya naelewa. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anapotaka kumuonya mtu huwaga anatumia njia dhaifu ili kupima unyenyekevu wake.
okay.
Anaweza akamleta mtu hajavaa hata kanda mbili, anamleta mtu ambaye hajui hata kunawa uso wala kupiga mswaki, anakuonya, na ukimdharau kumbe neno la Bwana liko ndani yake.
Hivi una ukaribu na Pascal Cassian mtumishi?
Pascal Cassian rafiki yangu sana, very good friend.
Your friend kabisa.
Tumewahi kusafiri naye Kutoka hapa mpaka Iringa kwenye uzinduzi wa Messi Chengula, yule mwimbaji, tukalala naye hoteli moja. Na what I can tell you ni kwamba Pascal unayemuona leo, zile harakati anazozifanya ameziiga kutoka kwangu.
Eh?
He was a very nice guy, he was very cool, lakini alikaa na mimi akapenda sana attitude yangu, akanifuata mitandaoni, baadaye ile roho ikaingia, ila yeye akaenda extremely
Akavuka.
akavuka mipaka, akaanza kupiga katika kiwango hadi mimi mwenyewe nikawa nashtuka, nasema hapa Pascal amezidi kiasi, lakini ni rafiki yangu, lakini pia ni mtu tunatoka naye kanda moja. Mimi mtu wa Musoma, yeye Msukuma. Kwa ni watu ambao hata likitokea la kutokea huku Dar es Salaam tunakaa tunasema tunafanyaje. Ni ndugu yangu kwa ukanda.
Kumekuwa na maneno mengi kwamba mtumishi wa Mungu Pascal Cassian ana kawaida ya kushambulia watumishi wa Mungu wakubwa hawa. Hii unaiona?
Siwezi kusema anashambulia kwa sababu sijui Mungu anazungumza naye nini, isipokuwa badala ya kumsema Pascal Cassian, mimi naweza nikaongea na hao wakubwa ambao wanahisi kama wanashambuliwa. Wanapomsikia Pascal Cassian lazima wapime anachokiongea ni cha kweli au cha uongo. Kama ni cha kweli watubu. Mungu anatumia sauti yoyote ile kumuonya mtu. Tatizo lililopo kwa watumishi wa leo ni kwamba akishamiliki gari, akamiliki nyumba, akawa na kanisa kubwa, akawa na umaarufu, akawa na connection serikalini, anataka ageuke Mungu mtu, hataki kuonywa, na hata watu wa kumuonya anataka achague yeye Kwamba fulani, kwamba akitokea hapa mtu mwenye renji akanionya naelewa.
Kwamba fulani.
Lakini ukweli ni kwamba Mungu anapotaka kumuonya mtu waga anatumia njia dhaifu ili kupima unyenyekevu wake.
Okay.
Anaweza akamleta mtu hajavaa hata kanda mbili, anamleta mtu ambaye hajui hata kunawa uso wala kupiga mswaki, anakuonya, na ukimdharau kumbe neno la Bwana liko ndani yake. Kwa kabla hatujakimbilia kusema Pascal Cassian huwa anapiga watu, au wanaopigwa lazima wajitokeze, wamepigwa kwenye maeneo gani, wameonewa au wameambiwa kweli. Na mimi mwenyewe nataka nianze, yani sio tu Pascal Cassian, mimi mwenyewe nina wito wa kuanza kuwaambia kweli hawa watumishi wakubwa wakubwa wanaojiita wakubwa kwa vigezo vya kuwa na hela na makanisa makubwa. Nataka nianze kuwaambia ukweli, sababu wengi wanakengeusha, wengi wanapotosha, wengi wamegeuza ile njia ya utaua na kuifanya kuwa ubatili. Wanawatengeneza watu kuwa machawa, umeelewa? Tengeneza watu kuwa machawa, wanawatengeneza watu kuwa ombaomba, wanaondoa watu mioyo yao kwenye kumtegemea Mungu, wawategemee wao. Kwa hiyo wanapaswa kuambiwa ukweli na kukemewa. Tena Pascal Cassian anakemea. Biblia inasema anakemea kwa ukali. Yaani kwa ukali, sio kuongea soft soft, tunaongea kwa lugha ambayo hadi mtu mwenyewe anajua kwamba huyu ametumwa na Mungu na ana hasira. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu unahisi wewe ndio unasemwa, ujitokeze uongee.
Sio tu ujitokeze uongee, jipime, jilinganishe anachokiongea, kwa sababu mwingine anaweza akasema bwana huyu ananishambulia, alafu unakuta kigezo unajua ni kipi? Anakasirika au anakuwa na hofu kwa sababu huyu mtu ameongea ukweli ambao nilikuwa sitaki ufike nje, kwa sababu ukifika nje unaweza ukaniharibia. Umeelewa? Sasa nafika unashambulia watu, kwani usinifuate ofisini? Kwani usinitafute inbox? Hawa watumishi wanaojiita wakubwa inbox zao hawajibu. Kwenda kwenye maofisi yao kuna protocol, wafikii kirahisi. Sasa kwa sababu wamejiwekea mifumo ya kutokupatikana kirahisi, ndio Mungu anawainua kina Pascal Cassian. Umeelewa? Mungu anainua watu wa kuwanyorosha. Usifanye kwa kutumwa wala usifanye kwa kununuliwa. Fanya kwa hasira ya Mungu, sababu kanisa linahitaji wakemeaji sana, hasa katika wakati huu tulionao. Kanisa linahitaji wakemeaji sana.
Yaani sio tu wewe unahubiri tu bila kukosolewa.
Ya wewe unahubiri bila kukosolewa. Unajua bwana, hakuna anayemjua Mungu. Ukweli ni kwamba hakuna anayemjua Mungu. Hata Mungu mwenyewe alishasema. Mungu alimwambia Musa na Miriam na Haruni kwamba wakiwemo manabii wote nitasema nao kwa maono na mafunuo, lakini Musa nitasema naye waziwazi. Mtu ambaye alimjua Mungu kwa waziwazi ni Musa na Adamu tu.
Wawili hao.
Sisi wengine wote hatumjui Mungu kwa kiwango hicho, kila mmoja anamjua kwa sehemu. Kwa ukikosea kwenye eneo mtu akakukosoa, usitake kukimbia. Wewe huwezi ukajua kila kitu, hata utembee miaka mia ngapi kwenye wokovu, bado kuna vitu utakuwa huvijui, kuna maandiko utakuwa hujayaelewa. Mungu anagawaga kidogo kidogo kwa kila mtu. Sio issue, yani sio issue.
Kwa mfano hata leo kuna hadi maprofesa wa Biblia. Zunguka uone walimu wa Biblia, maprofesa wakubwa wamebakia tu kuwa na mvi na nini, umeelewa? Ukienda kanisani kwake ana watu wawili, watu watatu, umenisoma? Ukikaa naye imani kwa Mungu haipo, miujiza mikubwa haiamini. So kusoma sio issue, issue ni kuelewa.